Unasema na Yesu kutoka juu. Sawa eh? Sawa eh? Tunazunguka, tunazunguka, sema na Yesu kutoka juu. Sawa eh? Tunazunguka, tunazunguka.
Na Yesu kutoka juu.
Tunazunguka, tunazunguka.
Na Yesu kutoka juu.
Geuka kulia kwako.
Na Yesu kutoka juu.
Tunazunguka, tunazunguka.
Na Yesu kutoka juu.
Tena tunazunguka, tunazunguka.
Na Yesu kutoka juu.
Zunguka, zunguka.
Na Yesu kutoka juu.
Zunguka, zunguka.
Na Yesu kutoka juu.
12. Sasa mosquito, mosquito. Mosquito, mosquito. Mosquito, mosquito. Mosquito. Mosquito, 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 mosquito.
Kila mara naenda mwalimu. Kila mara naenda mwalimu.
Namba 3.
Namba 3.
Lengo la semina hii ni kumruhusu Yesu achukue nafasi katika maisha yangu.
Nyimbo ni sehemu ya semina, kwani mara zote wao ndio waliokuwa wakiimba kanisani katika misa za asubuhi kila siku. Hivyo masista na walimu wakawafundisha watoto nyimbo za liturujia ili waweze kuimba katika misa hizo. Mwitikio wa watoto katika uimbaji ulikuwa wa kufurahisha, kwani walionekana wenye kuchangamka na kuonesha ushirikiano na walimu wao.
Somo la ukimya nalo lilitumika kwa watoto ili kuwafanya waweze kujua namna tofauti tofauti ya kuzungumza na Mungu, kwani ukimya unasaidia kutafakari moyoni mwako juu ya mahusiano yako na Mungu.
Utatoka hapa sasa hivi, utatafuta kivuli, usikae kwenye jua. Utatafuta kivuli kizuri kabisa kwa ukimya. Endelea kuomba. Sijakwambia utoke, sijasema usimame, sijasema ushike chochote, sijasema ufanye chochote. Sijasema utatoka kimya kimya bila kuongea na mtu yoyote, na kule nje pia kaa peke yako. Usikae barabarani. Nimeona jana wengine walikaa barabarani. Kikundi cha white, tokeni nje kimya, kila mtu atafute sehemu yake kimya, usiongee na mtu yoyote.
Kama ujuavyo, uwapo katika ukimya, yapo mengi yanayoweza kutokea na yakakuhamisha katika sala hiyo ya ukimya. Hapa ilikuwa ni tofauti kwa watoto, kwani pindi tu walipoanza kukaa katika ukimya, mvua ikaanza kunyesha, na kwa kuwa walikuwa nje, basi wakaanza kutawanyika kwa kuikimbia mvua.
Sijasema barabara. Kimya, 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 usiongee chochote. Kimya. Kimya, kimya. Unaona nguvu ya msalaba mpaka mvua imeshuka. Nguvu ya msalaba mpaka mvua yenyewe ilishuka.
Kuna wengine hapa hawajasikia mvua. Haya, toka kwenye mti, toka kwenye mti, toka kwenye mti, tafuta sehemu yenye kivuli.
Wapendwa katika Kristo, ili kumjua Mungu unahitaji utulivu wa hali ya juu sana na kumsikiliza kwa makini, kwani ukipuuzia sauti yake utaangamia. Hivyo baada ya ukimya na siku kukatika, mwalimu aliamua kuwaita watoto na kuwauliza kile walichokisikia wakati walipokaa ukimya. Hapa sasa ilikuwa ni tofauti kwa kila mtoto, kwani
Yesu Kristo. Mimi nilipokaa, Yesu akaniambia moyoni nipende kusali na nikajisikia furaha na amani.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nilipoongea na Yesu, nikamwambia Yesu, mimi maisha yangu yote naomba unibariki na kila ninapokwenda, na unibariki hata ninapokuwa mkubwa. Nikamwambia hivi, ipo siku Yesu naomba baadaye nije kuonana na malaika. Ipo siku na siku moja nije kukuona na wewe. Kama alafu yani nikamwambia tena, Yesu, kwa leo ninapolala naomba nibariki. Yaani nije kuona kitu cha enzi kizuri kinang'ang'ana kwenye ndoto. Nikanyamaza, nyamaza kama moyo uko unaongea. Ombi lako limekubaliwa. Na leo usiku utaota ndoto ya kuona kitu kizuri. Yaani kitu kizuri sana cha enzi.
Mimi nilipokuwa nikimwomba Yesu, nikaanza kuona mabadiliko ndani ya moyo wangu, nikaanza kujiona na amani na furaha. Basi ndivyo nilivyoiona ndani ya moyo wangu. Tumsifu Yesu Kristo.
Mimi nilipokaa kimya, nilisikia Yesu aliniambia nisome Biblia asubuhi, mchana na jioni.
Safi kabisa.
Tumsifu Yesu Kristo. Wakati tulivyokaa kimya, tulivyokuwa tunasali, nilimwambia Yesu aseme katika moyo wangu. Na katika moyo wangu ulisikia furaha na ulijawa na furaha tele. Na Yesu alisema na mimi, alisema kile utakachokiomba, kile unachokiomba nitakitekeleza, na utii amri zangu na sheria zangu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nilipokaa kimya nilisikia upendo.
Alisikia upendo ndio.
Tumsifu Yesu Kristo. Nilipokaa mbele ya Mungu nilijisikia amani.
Nilisikia amani.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nilipokuwa kimya mara ya kwanza nilikuwa ninaogopa ogopa, nilikuwa sina faraja. Lakini baadaye nilianza kuhisi amani na kusikia faraja.
Tumsifu Yesu Kristo. Nilipokaa kimya nilimsikia Yesu anasema ubarikiwe.
Haya, mpigie makofi, nasema endelea kubarikiwa.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nilipokaa ameniambia Yesu nisiache kusali.
Kimya.
Kristo. Mimi nimesikia hivi, Yesu ananiambia tupendane. Tumsifu Yesu Kristo. Kilichonifurahisha mimi ni kila mtu alipokaa kimya na kuongea na Yesu.
Nini sasa kilikufurahisha?
Kuongea na Yesu.
Kwamba kila mtu aliweza kukaa kimya na kuongea na Yesu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kilichonisikitisha ni magari kwa sababu yalikuwa yanaenda kasi.
Ukaogopa. Nilikuwa nasikia. Si ndio? Kama kusikia sema sikusikia. Ulisikia chochote?
Nilisikia.
Ulisikia nini sasa?
Nilipoongea na Yesu macho yakatulia.
Haya, huyu mpigeni mwambie umetufurahisha wewe.
Lengo la semina hii ni kumruhusu Yesu achukue nafasi katika maisha yangu.
Naam, hawa ni baadhi ya watoto waliojisikia walipokuwa kimya. Lakini je, ni watoto wote walijisikia kitu? La hasha. Wengine waliamua kujibu kwa kugandamizia majibu ya wenzao na wengine kutunga kutoka kichwani.
Haya, tuambie ulijisikia nini kwenye ukimya? Ulisikia nini? Ulisikia nini? Haya, sema kwa nguvu.
Vibaya.
Kwa nini ulisikia vibaya?
Tumsifu Yesu Kristu. Mimi nilijisikia furaha kuongea na Yesu.
Sifu Yesu Kristo. Mimi nilivyokaa kimya nilijisikia furaha.
Safi kabisa.
Kristo. Mimi nilivyokaa kimya nilijisikia furaha. Mimi nilivyokuwa nilihisi hivi, nilisikia furaha na amani.
Yesu Kristo. Mimi kilichonisikitisha ni pale mwalimu alivyosema na niliu tunakaa hatua 10 ndo anakuja mwingine. Mimi pale ndo kilichonisikitisha. Kwa hiyo ndo nikaenda kukaa kabisa mbali ili tusisikilizane na niliu kama mwalimu alivyosema tukae hatua 10.
Sasa kwa nini kilikusikitisha ukaa hatua 10? Kwa nini ulisikitika ukaa hatua 10 na mwingine? Ni kwamba huwezi kukaa kimya, huwezi kukaa bila mtu karibu au nini? Tunataka kujua sababu.
Sio kwamba siwezi kukaa kimya.
Nini kilikusikitisha? Kwa nini kilikusikitisha? Huyu sababu yake mmemuelewa? Hatujaeleweka vizuri. Sema habari na ukimya.
Sifu Yesu Kristo. Nilichofurahi kuongea na Yesu.
Ongea na Yesu. Hebu mpige makofi matatu afu mgune.
Tunahitaji neema ya Mungu katika kukaa ukimya, kwani pasipo neema yake ni ngumu kufanya jambo lolote. Hivyo tumwombe Mungu atujalie neema yake na nguvu ya Roho Mtakatifu ishuke na kukaa ndani yetu. Siku iliisha kwa chakula cha usiku na watoto kuelekea kulala.
Amina. Utubariki Mungu wetu